Bila shaka basi, mpenzi mtazamaji, ni katika bunge la mwananchi katika upande wa Chokaa. Vile vile basi niko na mwanabunge hapa kutoka upande wa Chokaa. Ningependa kwanza kabisa akajitambulishe kwa jina lake.
Yes, kwa majina mi naitwa Engineer Ken Obingo. Mi ni engineer hapa Nairobi, nafanya kazi ya kujenga, kufanya building and construction. Okay, mimi kama mwananchi wa Chokaa, ya kwanza nawasalimia wote. I hope mko salama wote, na kushukuru hata wewe baba.
Bila shaka basi, jinsi ambavyo unajua katika taifa la Kenya kuna maneno ya SHA wanasema haifanyi kazi, inafanya kazi. Na ukumbuke kwamba basi leo Mheshimiwa Ruto amesema kwamba iwapo wewe ni mgonjwa, enda hospitali ukatibiwe bure na uende nyumbani. Je, unajua kwamba SHA inafanya ama haifanyi?
Mambo ya SHA, SHA naye inafanya, ni kwa uhakika SHA inafanya kazi. Wenye wanasema SHA haifanyi kazi au ni wenye wajaenda hospitalini ndio wanapiga mdomo huku na huku nje. So hata hiyo kenye Mr. President amesema kuhusu SHA ama anaenda kutupea tunasema aje matibabu ya bure tukienda hospitalini bila SHA, hapo tutasema ni asante sana tena, tumempongeza, amefanya kitu ingine ya maana. Huyo tuna president mwenye anafanya kazi upande wote na chagui ukabila. Ndio maana napenda president wangu sana William Samoei Ruto.
Hebu mwambie kitu aweze kusikia mahali yako.
Yes, Mr. William Samoei Ruto, mimi kama mwananchi wa Chokaa hapa, Engineer Ken, mimi nasema 10 bila break, tumekuachia kazi. Naona una nia nzuri ya kutuweka kama sisi mavijana tukue busy na kazi zetu. Tena unajaribu kuchange lifestyle ya Kenya, ya watu wa Kenya. Hata watu wa Tanzania wanatupiga vita huku na huku juu maendeleo yenye unaleta inawashangaza. So Mr. President, kwa tuna hiyo moyo, lakini Mwenyezi Mungu tu ndiye akutangulie kwa kile ambacho unafanya.
Vile vile basi ukumbuke kwamba Mheshimiwa Ruto alishikana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, na baada ya kushikana basi kuna baadhi ya watu ambao wameonekana kuwa ndani ya serikali, kuna wengine vile vile wametoka nje ya hiyo serikali ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga na Mheshimiwa Ruto. Je, kama wewe mfuasi mkuu wa serikali unaambia nini wale wenye ambao wametoka kwa serikali ya Mheshimiwa Ruto na Raila Amolo Odinga?
Hii naye nawaambia kusema ukweli, huyu mzee anaitwa Baba Amolo Odinga Honorable. Raila, tuache huyo mzee afanye kazi yake. Huyo mzee, bila huyo mzee hatujui sisi wa Kenya tungekuwa wapi. Tuachane na baba afanye kazi. Wenye wanasema baba ako kwa serikali, tuache baba afanye kazi. Ni yeye ndiye anatusaidia, anasaidia president, yani wanasaidiana. Walikaa chini wakasema kupigana haina haja, wacha tuunganishe vichwa ya wana Kenya tuwe kwa kitu kimoja. Tunapatana hapo baba.
Tuko sawa kabisa.
Ndio maana sasa unaona amani. Tunaona mzee alibonga tu kidogo bwana, majensi wakarudi nyumbani bwana.
Na nikuulize, umesema kwamba baada ya Raila Amolo Odinga kuongea na Mheshimiwa Ruto pale, basi maneno ilienda vizuri tena zaidi. Je, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hakupata nafasi akaweza kuingia katika nafasi ya Gen Z kwa sababu baada ya Gen Z kuvamia bunge, Raila aliongea na Mheshimiwa Ruto wakaweza kupatana pale.
Sana sana. Kwa hiyo ya majenzi, huyo mzee, bila huyo mzee Kenya ilikuwa inaelekea mahali pabaya. Tumepoteza watu bila huyo mzee kukaa chini na kurudi kunyenyekea. Akasema wacha tukae kwa kitu kimoja, tuunganishe vichwa yao wa Kenya. Ilisaidia juu kidogo ulikuwa unapata mara vita, watu wanaenda town wanauawa kwa siku, wengine wanashutiwa, ilikuwa kitu mbaya. Sasa hii tunaona Kenya tuko kwa amani. So hizi masiasia ya watu wenye wanapiga mdomo sijui huku na huku, siasa ya vita ndiyo hatutaki. Sasa tunataka siasa ya akili. Yes.
Kwa hivyo wewe unapongeza Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na je, akina Babu Owino, kumbuke kwamba basi Babu Owino amekuwa mfuasi sugu wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, lakini hivi sasa kuna baadhi wanasema kwamba yeye na Sifuna na wengine wengine basi hawako kwa serikali. Je, ni kweli ama ni maneno ya watu?
Hiyo naye inaweza kuwa ukweli upande mwingine, Wengine pia wanaichukua venye wanajua, si ndio? Sasa kwa Babu, Babu ni kijana wetu, tena tunampenda tena, akona akili sharp. Na Sakaja pia ni mtu wetu. Sakaja ni kijana wetu pia. Sasa mzee na Mr. President wakae chini waone kabla tujafika kwa election, wakae chini waone kama Babu anataka gavana na Sakaja ako pale, basi wachukue hata Sakaja wampe cheo ingine kubwa kwa serikali, waachie Babu kijana mdogo. Unajua Babu pia ako na akili ya kucontrol hii Nairobi. Juu amesoma, ni mtu mwerevu. Yes, asante baba.
Kwa hivyo kwa upande wako basi ungeonelea vizuri kwa sababu ako hapa Sakaja, Babu yuko hapa, kuna mwingine anaitwa Agnes Kagure. Huyu Agnes Kagure anagombea kiti cha ugavana katika kaunti ya Nairobi. Vile vile Sakaja yuko hapo, vile vile Babu yuko hapo na kuna wengine wengi. Kwa hivyo katika upande wako, kwa ile asilimia ya wana Gen Z yenye ambayo umefanya, ni nani unaona anafaa ama ni nani anaweza?
Yes, asante sana. Brother, unauliza swali zingine ngumu yenye kama huna bwana akili kama yangu hii hawezi jibu. Yes. Haya, tuendelee. Sasa kwa tukifika hapa kwa Babu, ndio Babu ni MP, is our area MP right now as we talking. Ni ukweli.
Ni ukweli.
Sakaja ni governor. Kenye naweza ambia Babu akitaka ugavana kwa hii serikali yetu, ye ni mtu wetu, wakae chini kwa meza watu wanne,
Moja.
mmoja Babu, mwingine Sakaja, mwingine Raila, mwingine Mr. President Honorable William Samoei Ruto, na waketi chini na kila mtu aambie hao wazazi wao, baba, mi nataka hii juu ya hii, na huyu pia anasema baba, mi nataka nirudi na hii chama juu ya hii, na hawa watu ndio waone kenye wata decide. Juu tunawataka wote kwa serikali, ni watu wetu wote, tunafaa tufanye. Hatutaki kurudisha mtu arudi na hasira ama mtu mwingine abaki na hasira aache. Hiyo ndio kitu tunataka, tupige siasa ya amani, hatutaki vita.
Kwa hivyo kama wewe mwana Gen Z ungependelea zaidi amani kaweze kufanyika kwa sababu watu wamekufa wengi, na juzi uliona Mheshimiwa Ruto akisema kwamba kuna wale wenye ambao wanafaa kufidiwa kwa vile maandamano waliumia, kuna watu walikufa, kuna watu hadi hivi sasa basi wako na marisasi mwili zao, na akasema kwamba huenda watafidiwa kwa njia moja au nyingine, lakini pale koti iliweza kusimamisha jinsi ambavyo Mheshimiwa Ruto alivyokuwa anahitaji.
Ndio mbaya sana. Yes.
Je, itakuwa bora zaidi kila baada ya uchaguzi watu waendelee kufanya maandamano, wengine wakiumia, ama wewe ungeonelea ni nini ingefanyika ili tukaweze kuachana na vita, watu wasiumie, watu wasipiwe marisasi? Ni nini ingefanyika zaidi?
Bwana, pale mali tulikuwa tumeelekea pale tulikuwa tunapoteza vijana, na ukumbuke wakati vifo zinatokea kila siku, sio watu wanazaliwa kila siku. Tunafaa kuongezea badala ya kupoteza. Ndio maana mzee aliamua, aliona mali tunaelekea sio kuzuri tena, ilikuwa machungu. Hata mimi mwenyewe wakati majenzi walikuwa kwa town bwana, nimetoka kazi, imagine sina amani ya kupita hata kwa town, na mimi nimetoka kazi. So nilikuwa nashindwa, mavijana tunataka nini? Si hao watu mbona tunapigania wakubwa wetu, na watu wakipatana wanakula pamoja, na sisi huku ndio tunapigana. Hiyo sio kitu kizuri.
Niliona kama hainipendezi, lakini venye mzee aliamua Raila Amolo Odinga, baba hapo bwana, mimi ilinifurahisha by the way. So umeona sasa tuko na amani.
Amani iko.
Imagine sasa bwana, mtu sijui watu wanasema ati serikali nini. Imagine sasa bwana, unga tunanunua 100 jameni. Hapa choka kilo 2 100 bwana. Na mtu anasema serikali hafanyi kazi. Unajua nashindwa tu hata na watu bwana. Ati serikali hafanyi kazi. Sukari imekuja hadi pesa ngapi kilo moja?
Pesa ngapi hivi sasa?
Bwana sasa hivi 130 kenye tulikuwa tunanunua 240.
Mbunge, uko sure kwamba sukari ni 130?
Baba, hata ukileta nitakukimbilia hapa hivi kwa mioko kwa duka mbio dakika kidogo na nikuletee sukari unga. Ukiwa na 500 bwana, ukibeba Uhuru bag na kuambia Uhuru bag inararuka inaenda chini kwa hii serikali yetu saa hii. Niambie bwana, na mtu anasema aje?
Kwa hivyo hayo ni matunda ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga.
Si ndio hiyo? Mi nimefurahia sana bwana, wacha watu wafanye kazi bwana, bora
Kwa hivyo Ruto 10 bila break.
mi nimekubali, bora wako na baba hapo ndani, mi sina shida, nimekubali.
Na kama wewe mfuasi wa serikali yenye iliyoko hivi sasa na mfuasi wa Raila Amolo Odinga, je, Raila atakuwa katika kinyang'anyiro cha urais mwaka wa 2022 27?
Yes. Okay, nimekupata 27 hapo.
Yeah.
Kwa mimi mwenyewe kujibu itakuwa ngumu kidogo, juu Raila ni mtu mwerevu na William Ruto ni mtu mwerevu, ndio maana waliamua, okay, sorry, washikane. Unajua hii serikali ya William Ruto na Raila saa hii ndio serikali ile ya 2007 Pentagon.
Ile ya Pentagon.
Saa hii ndio Mungu amewapea, wacha wafanye kwa amani. Saa hii ya Raila nikikujibu, Raila ataona tu mzee saa hii amesema bwana, yeye hataki mambo na president bado, anataka support Mr. William Ruto. Ndio maana tuko kwa ofisi ili maendeleo ifanyike.
Ili maendeleo ifanyike, amani ikue.
But chama yetu, chama ya ODM pia anaweza sema isianguke, anaweza leta mmoja na anasimama pale anatafuta president, so anaweza wekwa hata akuwe vice president wa yes, ni nani, Samoei William Ruto
But vile vile kuna wengine nimesikia wakisema kwamba huenda basi Mheshimiwa Ruto atagombea kiti cha urais kwa chama cha ODM.
president.
Inawezekana ama vipi? Ama ni maneno ya hao kule kwa ofisi?
Yes, hiyo umeuliza swali lingine mzuri. Saa zingine venye wameshikana hivi, Ruto na Raila wanaweza kaa chini waseme, bwana, si tumeungana, sisi ndio wakubwa wa hizi vitu, si tuungane tu, tukitumia hii term tutumie na UDA na the next term tutumie na ODM, can be better. Na bora tuko kwa serikali na Ruto ndio president, mi sina shida, bora Raila ako hapo na Ruto ako bwana, mi najua Nairobi kazi tu sahii bwana, kazi iko
Bila shaka basi huyu ni injinia mwenye ambaye amepewa kazi katika affordable houses. Wacha tuambie jinsi ambavyo wamekuwa wakipanga kazi, na ukumbuke kwamba ako na pikipiki yake yenye ambayo anaenda nayo kazi. Wacha tuambie jinsi ambavyo wanafanya kazi huko affordable houses.
bwana. Affordable houses inasaidia mayouth. Sahi mayouth bwana, mavijana wenye walikuwa wanangojea watu wananyang'anya, sahi hiyo kitu hakuna. Kila mtu anatoka jua kali kama amechoka bwana, unaweza hata kimbiza mtu pate kila mtu bwana. Wacha bwana, hiyo serikali amejaribu bwana, hizo nyumba zinatupea bwana, hata kwa maisha yetu mahali tunaishi tunaona tumechange, tumetoka kwa ile level tulikuwa tumepanda kidogo, ili hiyo tunashukuru hata Mwenyezi Mungu, tena tunashukuru Mungu sana. Yes brother,
Na vile vile kuna hii kazi mtaani yenye ambayo vijana wamepewa na Mheshimiwa Ruto, nayo unaisemaje? Imesaidia watu, imesaidia vijana ama vipi?
hiyo nayo imesaidia watu. Saa hizi unaona hata ukitembea hapa hivi ukiingia na Karau stage hapa, ukifika Chokaa, kumbuka tuko kwa bunge la wananchi la Chokaa Republic, sawa. Ukiingia hapo hivyo Karau stage, kwa hii mteremko, hii daraja iko hapa hivi.
Hapo mahali ilikuwa hii supermarket fulani hapo.
Kwa hiyo Hapo ukiingia hapo hivyo saa hii bwana, takataka zilikuwa zimejaa hapo, maji mvua ikinyesha huko inaleta inaweka hapo. Saa hii hapo ni pasafi. Ukienda hata huko mahali maji ilikuwa inakuja inafika hadi kwa uwanja huku huko 47 saa hii watu wanajenga huko bwana.
Uko 47 uko chini.
Bwana, bado unasema president afanye kazi? Unarogwa jameni, ama unataka president afanye nini? Wacha bwana, hao watu wafanye kazi bwana.
Kwa hivyo wewe ungeambia wale wenye ambao wanaendelea kukosoa serikali wachane nayo, wakae chini watazame jinsi ambavyo serikali inafanya kazi.
Mi kitu naweza ambia mavijana wa vijana wajitume, wajitume na utaona amani ikiwa kwa Kenya. Tuwache hao watu, tuwapee time wafanye kazi. Mtu asikununue na pesa. Pesa ni sumu brother, ni maua ya roho, lakini tena ni mbaya. Unaweza nunuliwa bwana na 500 na 500 iharibu maisha yako. Na imagine kulinda maisha bwana, kutokea udogo yako umemaliza umeilisha karibu 29 years old na kuimaliza unaimaliza na one day. Hiyo si unajiona tu mtu mjinga. Hiyo sio kitu ya maana. Yes.
Bila shaka basi huyu ni injinia kutoka upande wa Chokaa. Ningependa akaweze kumalizia kwa vile basi tuko katika bunge la mwananchi Chokaa. Kumbuke kwamba basi mwezi ujao basi tutakuwa na uchaguzi katika bunge la mwananchi Chokaa. Tutakuwa na viongozi kutoka maeneo mbalimbali ambao wataweza kufika ili kuhakikisha kwamba basi uchaguzi umeweza.
So mi naweza sema nimeshukuru bwana kufika kwa hii bunge la wananchi la Chokaa. Tena ni kitu ingine ya ajabu. Hii Chokaa yetu unajua sasa hii tumeipandisha. Inaitwa Chocolate City. Yes, tumeipandisha juu hadi tuko na bunge la mwananchi la Chokaa.
Bunge la mwananchi.
So mi kenye naweza sema pia mi nataka nikute Mr. Omosh Wanawa, nataka nimkute hapo B Center. Nataka tupange siku tafadhali Omosh, tukutane tuongee, tusikie mengi na tunene kidogo. Mr. Omosh, mondo mi wakuodhie piny matin owadwa. Okay, aduoko nu erokamano ne joluo machoka te, ne ji wagouru kura mar wich jowetena. Kik pesa wuondwa. Bed ma ng'at mong'eyo tiyo, ti gi lweti matek to Nyasaye ket mbele seche te. Ndio maana nasema asante brother, asanteni sana.
Thank you so much. I cut.